Tafuta njiwa kwa ajili ya saundi mpya ni maneno ya producer nguli wa hapa Tanzania S2kizzy Zombie. Endelea kufuatilia, subscribe, weka alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Kwa mjibu wa S2kizzy Zombie ambaye amejivunia umaarufu lukuki hapa Tanzania na nje ya mpaka ya Tanzania. Anasema baada ya kuweza kuwika na kuweza kuitikisa Afrika kwa ngoma zake kali ambazo anazitoa safari hii, anasema kwamba natafuta njiwa kwa ajili ya saundi mpya, I wanna use emo on my coming beat, akiwa anamaanisha kwamba anataka kutumia sauti ya njiwa kwenye midundo mipya ambayo itakuja, yani I wanna use emo on my coming beats. S2kizzy ambaye ni official producer wa Diamond Platnumz ambaye amejivunia umaarufu mkubwa, amejizolea umaarufu mkubwa zaidi baada ya kuweza kutengeneza ngoma kali za hapa Tanzania na wasanii wengi hapa Tanzania na kuweka na kuweza kumpeleka duniani. S2kizzy safari hii anataka kubadilisha mdundo kwa kuweka sauti ya njiwa, ambapo kwa mjibu wa S2kizzy anadai kwamba yeye anatafuta mtu yoyote ambaye ana njiwa, na hii inakuwa fursa kwa wale wenye njiwa. S2kizzy aliweza kujizolea umaarufu huo baada ya kuweza kutengeneza kazi na wasanii tofauti tofauti akiwemo Diamond Platnumz. S2kizzy ameweza kutengeneza ngoma kali tofauti tofauti kwa mwaka wa 2024 tu, huku akiwa ameshatengeneza ngoma kama Sensema ambayo imemkutanisha Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini ngoma ambayo imempeleka duniani ni Komasava ya Diamond Platnumz na Cherry, ambayo ngoma hiyo imeweza kupokelewa vizuri zaidi duniani kutokana na saundi ambayo ni bongo piano ha, ambapo yeye amekuwa akipatia sana kutengeneza bongo piano, lakini safari hii anataka kuchanganya saundi, ambapo katika saundi ambazo zitakuja siku za hivi karibuni S2kizzy anadai kwamba yeye ataweza kuchanganya pamoja na sauti ya njiwa, huku akiwa amefungua studio zake mpya zinazojulikana kama Plural HQ ambazo ni studio za kisasa zaidi za S2kizzy. Endelea kufuatilia.